Bongo, nyumbani kwanza.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali Tanzania Interfaith Partnership pamoja na Wizara ya Afya hii leo wamekutana na viongozi mbalimbali wa dini kujadiliana kuhusiana na kuhamasisha chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi ambapo inawakuta hasa watoto wa kike wenye umri kati ya miaka 9 hadi 14.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF tumeshirikiana kwa pamoja kuwaita viongozi wa dini, viongozi wa ngazi ya juu, ngazi ya kitaifa na ngazi ya mikoa. Lengo la kuwaita viongozi wetu hawa wa dini ni kushirikiana au kuunga mkono jitihada za serikali katika chanjo, kuhamasisha chanjo ambayo inakwenda kuzinduliwa tarehe 22, chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi au saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo sisi tunawaita viongozi hawa wakuu kuweza kuwaeleza nini hasa madhumuni ya kuhamasisha jamii inayozunguka, hasa tukizingatia kwamba viongozi wetu hawa wakuu wana watu, sauti zao zinasikilizwa, zinaaminiwa, lakini zinaheshimika sana. Kwa hiyo tunawapa yale ya kitaalam kuhusiana na chanjo hii, lakini baada ya kuielewa vyema wao sasa wanapoikubali na pia wabebe dhima ya kwenda kuhamasisha kwenye maeneo yetu, maeneo ya fursa za kidini mbalimbali, kwenye misikiti, kwenye makanisa, kwenye shule zetu za kidini, madras na Sunday schools. Huko kote viongozi wa dini watakwenda kutoa hamasa kwa ajili ya wazazi na walezi waweze kuwaruhusu au kuwapeleka mabinti zao kwenda kupata chanjo hii ambayo ni muhimu sana kukinga ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi.
Sisi viongozi wa dini ni sauti ya jamii na tuna watu wengi. Hata wakati mwingine serikali inapotutumia ujumbe unafika kwa urahisi. Katika kampeni hii ya saratani ya shingo ya kizazi, ni kweli ni ajabu kuona kwamba inakuja kwa kasi, inatishia uhai wa watoto wetu. Kwa hiyo tunaungana na serikali kama viongozi wa dini kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni ya kuhamasisha watu wafanye chanjo tarehe 22 kwa watoto wenye umri wa miaka 9 mpaka 14. Na tunafanya hivyo kwa moyo mmoja tukijua kwamba ile ni nguvu kazi ya taifa. Watoto ndio taifa la leo.
Ugonjwa huu ni mbaya. Tunaposikia kansa kila mmoja anashtuka. Na kuna baadhi yetu tayari tumeugua na wengine tumepona, wengine bado tunaendelea na matibabu. Naomba tu kusema kwamba zoezi hili ni zuri kwa sababu 80% ya Watanzania tunafuata dini ambazo zipo hapa Tanzania.
ST Bongo, nyumbani kwanza.